Mbele ya kamera yako niko na super directors. The super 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 director Uwezo Faridi, mambo vipi bro?
Shwari shwari bro.
Mzima?
Fresh kabisa.
Aisee, kwanza umependeza.
Asante sana.
Pendeza sana muonekano wa kijanja.
Asante sana.
Kwanza Faridi, tuanzie kwanza kwenye masuala ya movie kwanza. Tunajua wewe ni mtu mzito sana kwenye kudirect movie. Yaani ni mtu ambaye nikizungumza mzito ni baddest. Uzito wako kwenye kuedit movie unakuwaje?
Kunakuwa na wakati mgumu sana kidogo kwa sababu pia changamoto za wasanii ambao tunapokuwepo location, wakati tunawarekebisha, tuna nini. Kwa hiyo wakati tuna edit kuna vipengele vingi ambavyo vinakatwa ambavyo kinahitajika. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea pale. Yeah.
Pia tunafahamu Faridi ulishafanya kazi na marehemu mzee King Majuto, ulishafanya naye movie. Kifo cha mzee Majuto pia kilikugusaje? Kwanza tukirudi kidogo nyuma.
Da, yani kwanza nilivyosikia tulivyopata tu taarifa kwamba Mzee Majuto katuaga, yani kaondoka duniani. Kwanza ni yani nilishtuka, yani moyo wangu wote yani nilishtuka kwa sababu Mzee Majuto mimi sikuanza kumshoot, yani mimi ameanza kunielimisha nyumbani Tanga. Yani kipindi hicho kwanza mimi nilikuwa naimba hata sishoot movie wala nini. Kwa hiyo nilivyokuwa naimba kipindi hicho yeye alikuwa hadi ananiandikia mashairi. Kwa hiyo nikakumbuka vitu vingi sana, ndio maana msiba wake ulinigusa sana. Sababu ni mzee wangu, ni kama baba yangu. Alafu wote tunatoka sehemu moja. Yeah.
Ulishuti sana vikomedi vya Mau. Kama sikosei walikuwepo, kama hawajawahi kukuelewa vizuri pale ndo ulikuwa unaonyesha vipi Faridi Uwezo, uwezo wako ule ambao unaufanya kwa Mau ndo ulianza kudhihirisha Watanzania. Kwanza wakumbushe kitu kidogo kwamba wewe pia una ukaribu na Mau wa kiasi gani.
Unajua Mau anaitwa Maufundi na mimi nilikuwa naitwa, walikuwa wananiita Mauwezo. Umeona eh? Kwa hiyo Mau mimi ni mshikaji wangu kitambo, yani kitambo sana, yani sijaanza naye leo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunatamani sana kuvifanya, kuvitoa kwa watu. Kwa hiyo tulivyokutana tukafanya hivyo, yani Mau ni mtu wangu wa kitambo. Kwa hiyo mwenyewe hata anaelewa. Yeah.
Mau ni mtu wangu wa kitambo, ni kauli ya Faridi Uwezo. Kama mlishawahi kufuatilia klipu nyingi zilikuwa zinawachekesha watu ma Instagram huko mawapi, alikuwa anafanya Uwezo pamoja na Maufundi. Tukitoka kwa Mau tuje kwenye upande ambao mimi huwa unanitatiza sana sana sana. Watu wengi wamekuwa na comment za kutosha kuhusiana wewe na dada yetu Wema Sepetu. Kwanza tukianzia ukaribu wako wewe na Wema.
Wema ni kama bosi wangu la kwanza. Yeah, Wema ni kama bosi wangu sababu nimefanya naye kazi nyingi sana. Alafu ni mtu wangu wa karibu, ni mshikaji wangu. Alafu hata hivyo nilikuwa namfuatilia sana kazi zake. Kwa hiyo Wema ni mtu wangu, yani kwa kifupi namkubali yani. Yani hiyo inajieleza kwamba Wema mimi namkubali. Yeah.
Kuna baadhi ya picha ambazo Faridi ulikuwa unapiga na Wema, watu zilikuwa zinawatatanisha kidogo, yale mapozi na vitu vingine, mpaka watu wakaanza kuhisi da, wewe na Faridi Uwezo akawa anajiweka pale kwa madam.
Pengine ingekuwa hivyo lakini haijakuwa hivyo. Kwa hiyo ni ushikaji tu, ni urafiki, bosi wangu nafanya naye kazi. Yeah.
Kwa hiyo kumbe Faridi, yale ambayo yalikuwa yanazungumzika behind yalikuwa kidogo yana njia sahihi kwenu nyinyi wawili, baina yako wewe na Wema Sepetu.
Of course.
Oya, leo nawasanua, leo nakuleteni exclusive kutoka kwa Faridi mwenyewe, na tukitoka itabidi tumtafute na madamu wetu kwa sababu tunaamini madamu Wema ni msema ukweli. Hebu turudi tujaribu kuzungumzia hapo. Leo Wema Sepetu atakuwepo hapa kwenye show kubwa kabisa hii ambayo Faridi naona nao umekuja kutoa support kwa mdogo wako Harmonize kwa kitu ambacho anaenda kukifanya. Wewe kama leo utakutana na dada yetu Wema, tuamini kwamba kuna kitu chochote tunaweza tukakipata pia.
Kwa sababu Wema ni mtu wangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Ukaribu utakuwepo. Nikikutana naye tutahug, tutasalimiana na yeye mwenyewe atafurahi kuniona pia.
Kwa hiyo humu ndani leo mapicha kama yote.
Kama yote yani.
Sawa sawa. Turudi Faridi, umeshuti na wasanii wengi sana. Najua una kampuni yako kubwa sana inafanya vizuri. Umeshuti na wasanii wengi wengi. Irene nadhani ni mshikaji wako.
Irene mshikaji wangu, ni bosi wangu naye pia.
Kwa hiyo una mabosi wawili wewe.
Yaani na mabosi wengi, yani ukiangalia tasnia yote, yani mimi na mabosi wengi sana kwa sababu mimi sifanyi kazi na mtu mmoja.
Mabosi wengi.
Nafanya kazi na Wema, nafanya kazi na Irene Uwoya, nafanya kazi na Rose Ndauka, nafanya kazi na Aunty Ezekiel. Kwa wote au mimi kwa kifupi hao wote mimi wamenilea, unajua, kwa sababu mimi nilianza nao kufanya nao kazi kitambo sana. Hata Wolper, yani nawazungumzia hao wote kwa sababu wao wana majina. Mimi wao ni kama wamenilea, walikuwa wananishauri, Farid tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye kazi. Kwa hiyo ni mabosi zangu, yani wote. Kwa hiyo mimi ni wa wote, yani si na mtu mmoja wala mtu mmoja. Irene Uwoya ni mtu wangu, tena ni mtu wangu wa karibu sana. Yani nafanya naye kazi na yeye ananikubali sana.
Wolper hivyo hivyo, Wema, yani wote. Yeah.
Faridi, tukazie hapo hapo kwa Irene hapo. Umezungumza kwamba ni mtu ambaye uko karibu naye sana. Sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzika mitandaoni na pia kuna maswali ambayo nilishawahi kuyafanya mimi na Lava Lava kuhusiana na mahusiano ya yeye na Irene. Watu wengi wanazungumza kwamba wana mahusiano wale watu wawili. Wewe ukaribu wako, je, hicho kitu ulishawahi kukisikia au Irene alishawahi kukudokezea?
Hapana.
Kwa hiyo unanihakikishia mbele ya kamera hapo kwamba hujawahi kusikia na huna uhakika kwamba Irene anaweza akawa na mahusiano na Lava Lava?
Yani kwanza sijawahi kumsikia hata Irene akimtaja Lava Lava nikiwa naye hata hivi. Kwa hiyo ni mshikaji tu, ni mtu ambaye wanakubaliana, wanafanya kazi ya hivyo. Irene anapenda kazi za Lava Lava, Lava Lava anamkubali Irene, ni washikaji. Kwa hiyo sidhani kama kuna mahusiano, mimi sijawahi kusikia hicho kitu.
Sasa ikitokea Irene akawa na mahusiano na Lava Lava, kwa sababu wewe pia ni bosi wako, wewe kwa upande wako utakibless hicho kitu?
Mapenzi siwezi kuyaingilia brother, si unajua? Alafu siwezi kuweka kinyongo kwa mwanaume mwenzangu kwamba eti asiwe na Irene kwa sababu je, kama wakipendana. Mapenzi huwezi kuyaingilia bwana, huwezi jua lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa mimi nitablaze kwa sababu Irene ni mtu wangu. Yeah, Lava Lava pia namkubali, napenda ngoma zake, yeah, hivyo.
Sawa sawa, Lava Lava pia namkubali, napenda ngoma zake, ni kauli za kakaangu Faridi Uwezo. Faridi, nimeona pia kuna baadhi ya posti ambayo bado inaendelea kuwasumbua watu vichwa vyao. Irene tumeona ameposti amevaa shela, amekuwa ameketi na mzungu kwenye sofa fulani hivi. Watu wakaanza kusema kwamba huenda Irene amefunga ndoa na yule mzungu, kukaa kuna maneno mengi ambayo watu ya sintofahamu. Hebu tusanue brother, tunajua una ukaribu. Je, kuna kitu chochote kinaendelea baina ya Irene na yule mzungu?
Irene ameolewa, tuishie hapo.
Irene ameolewa, tuishie hapo, ndo kauli ya Faridi Uwezo. Nadhani jibu ambalo mlikuwa mnajiuliza sana nyinyi watu wa udaku udaku, leo mmesanuka hapo kupitia My Brothers. Uwezo. Hebu tuachane na issue ya Irene. Sasa hivi unafanya movie zako mwenyewe na pia nafahamu kampuni yako ilikuwa Sinza pale maeneo fulani hivi ya Palestina. Bado iko pale pale au umehama?
Yeah, bado iko Palestina na tunaendelea kufanya vizuri, tunafanya kazi kama hivyo mnavyoona tamthilia ya Kapuni ni kampuni yangu mimi, ndo nafanya mimi. Yeah.
Hebu sasa niwaguse kwa sababu nimewasanua watu kwamba inapatikana Sinza Palestina, kwa sababu mimi huenda napajua kwako. Hebu tuelezee sasa hii movie ya Kapuni, changamoto zako za kushuti, wasanii wale ambao wako ndani ya Kapuni na vitu vingi. Hebu tuelezee kidogo tuweze kupata njia nzuri.
Unajua katika kazi kuna changamoto zake nyingi sana. Kwa hiyo kila kazi ina changamoto zake. Kwa hiyo hata huku tu wakati tunafanya kazi kwenye hii Kapuni kuna changamoto ambazo zinatokea, kwa sababu isitoshe ile Kapuni imekusanya wasanii wengi sana, alafu ni mastaa. Alafu ukiangalia story inagusa huku na huku na huku. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunakutana navyo, location, umeme, tunaenda kwenye nyumba tunaambiwa hivi, alafu unajua nani series inavyokuwa ni ndefu inakuwa ni mwendelezo. Unaenda tena nyumba mnabadilisha, yeah, inakuwa hivyo.
Kuna kipindi fulani Uwezo watu walikuwa hawakuoni kabisa mjini, unajua mpaka wakasema hivyo Faridi amehama, Faridi ametoka nje ya nchi au inakuwaje? Ni Kapuni ndio iliyokuwa imekukeep busy hivyo au kulikuwa na kitu kingine unakifanya behind ya Kapuni?
Ya, kwa kifupi kazi ni nyingi zinakuja ukiachilia Kapuni. Kwa hiyo nilikuwa nimejifungia kidogo kwa sababu kazi zetu zina mtindo hata wa kupotea hata miezi miwili mitatu, mnajifungia kambi huko, mnajificha, mnafanya mpaka miezi mitatu. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi sana ukiachilia Kapuni, na kuna vitu vingi vinakuja sana chini ya director Lamata. Yeah.
Tumalizie kwenye Kapuni. Kapuni imekuongezea experience gani brother Uwezo?
Yeah, kwanza nawashukuru sana DSTV. Yaani sitoacha kuwashukuru kwa sababu nimeanza kufanya nao kuanzia Huba. Yeah, Huba ilivyoanza mimi ndo nimeanza kufanya. Nimeanza kufanya Sarafu ya DSTV mpaka sasa hivi nafanya Kapuni. Kwa hiyo almost kila ninapofanya nao kazi, na hata wao wanatuletea hadi wasomi zaidi ambao wanajua hizi kazi, wanatufundisha. Si umeelewa? Tunaelewa kitu gani tunatakiwa tufanye katika industry yetu. Kwa sababu kusema ukweli hata Wakenya wameimprove na unaona kazi zao. Kwa hiyo tunajaribu kucombine crew za production za South Africa, za Kenya, za Tanzania, ili mradi tusaidiane na kazi yetu iwe bora zaidi. Yeah.
Nilisikia kauli ya viongozi wa serikali wakizungumzia kwamba kuna movie ambayo itatengenezwa na Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kupromoti utalii wetu, na hiyo movie serikali imetoa kama fungu. Na imani kwamba pia hata nyinyi madirector wa hapa kutoka Tanzania mmepewa hiyo fursa. Tutegemee Uwezo utakuwepo kwenye hiyo project au tutarajie nini kutokana na hilo tamko la uongozi wa serikali?
Tuombe Mungu inshallah, kama nitakuwepo nitashukuru, kwa sababu mimi mwenyewe naipenda nchi yangu. Kwa hiyo nitafanya kitu kizuri kuitetea nchi yangu. Yeah.
Mimi nitafanya kitu kizuri kuitetea nchi yangu, ni kauli ya brother Faridi Uwezo. Maswali mawili ya mwisho Farid, nataka nizungumzie kwenye nadhani unamfahamu rais wetu John Pombe Magufuli.
Ndio, namfahamu rais wangu, yeah.
Sawa sawa. Nikikupa dakika moja ya kumzungumzia rais wako kwa mema ambayo anayafanyia taifa hili, kitu gani ambacho unaweza kusema da se maka, hebu tuache yote mdogo wangu, rais kafanya hiki kimoja ambacho kwangu mimi the best?
Yaani kwanza sikufiche, Rais Magufuli kwanza huaga namtajaga sana nikiwa kwenye gari, hata nikiwa natembea kwenye barabara zetu hizi. Kwa kifupi, yani rais amefanya kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kazi zetu sisi, hata sisi watu wa filamu au watu wa industry au nini, kwa sababu tunategemea sana usafiri. Ushaona? Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea barabarani kukuta foleni, magari hivi na hivi, inakuwa ni shida sana kwetu. Tunachelewa eneo la tukio, vitu kama hivyo, foleni inakuwa inatukwamisha. Lakini rais wetu, yani Rais Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, yani nampongeza na nimefarijika sana. Huaga namtajaga, namtaja kila wakati kwa sababu naona vitu ambavyo anavifanya. Umeona? Yani tuachilie, yani tuseme ukweli. Na hata mimi maisha yangu mwenyewe nimeona baada ya Rais tu Magufuli kushika kile kiti, mimi naona mafanikio yangu. Na sijui kwa nini, lakini naona mafanikio kwamba najituma, nafanya kila kitu. Yeah, sijui umeelewa brother. Yeah, kwa sababu nyuma nilikuwa sipo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi naona kwamba kipindi cha Magufuli mimi ndo nimepata baraka. Nafanya kazi vizuri, kazi zangu zinapendwa. Sijui umeelewa brother. Nina kampuni yangu, nina ofisi. Hivi vyote nimevipata katika hii awamu ya nani ya Magufuli. Kwa hiyo mimi nampongeza sana afu nampenda. Yaani hivyo.
I say ameongea mengi sana. Mimi nataka nikazie na nimalizie hapo kwa Mheshimiwa Magufuli kwa kuzungumzia kwamba ikitokea ukamsikia mtu Uwezo anakuzungumzia, bwana Faridi Uwezo bwana amefariki, bwana Faridi Uwezo anaumwa, alafu kumbe wewe uko location una shoot au uko kwenye miharakati yako mingine unafanya, huyo mtu unamzungumziaje?
Nafikiri atakuwa ameniongezea maisha zaidi kwa sababu yani atakuwa ameniongezea maisha zaidi. Yeah, sitomlaumu kwa sababu kwa nini ameongea hivyo wakati Mungu hajanichukua. Kwa hiyo atakuwa ameniongezea maisha. Kwa mimi nitashukuru.
Sawa. Hapa katikati kulikuwa na uvumi, watu walikuwa wanazungumza mambo mengi mabaya kuhusiana kwa Mheshimiwa Rais. Wanasema rais amelazwa, rais ana hivi na hivi. Nadhani hiyo post ulishai kuiona.
Yeah, nimeona.
Kwa watu kama wale, afu tunaona mheshimiwa yupo na yuko strong na nguvu zake, anaendelea kusongesha gurudumu la kuendelea kuipambania nchi yetu. Kwa mtu kama yule unahisi alivyokuwa anazungumza vile, kwa jicho la kwako wewe ambalo kila saa kila dakika unamtaja Rais Magufuli kwa mema, aendelee kupambana na kuijenga taifa hili, wewe unahisi alikuwa anaitakia nini taifa?
Yaani kwanza labda nikwambie tu kitu. Yaani nakumbuka siku hiyo wakati tunasikia hizo taarifa, nilikuwa na bosi wangu au madamu wangu Irene Uwoya. Nilikuwa naye alafu tukazipata tukatuona tu kwenye mtandao, yani mheshimiwa hivi na hivi. Unajua watu wote tulishtuka alafu tukalani hicho kitu. Alafu tukasema haiwezi kuwa hivyo hata siku moja. Kwa hiyo mimi namuona huyo mtu alofanya hicho kitu, sijui ana maana gani au nafikiria kitu gani. I mean, kwa kifupi, yani kiongozi waga kama mheshimiwa mwenyewe alivyosema, Mheshimiwa Rais wetu Magufuli alisema kabisa kwamba ukiwa wewe ni kiongozi basi utasemwa mazuri, utasemwa na mabaya. Ya, na hata mimi mwenyewe naona kwenye kazi zangu pia kuna wengine wananisema vizuri, wengine wananisema vibaya. Kwa hiyo ni mfano tosha. Kwa hiyo sitoanza kujadili sana wala sitoweza kumjadili huyo mshikaji, pengine kaongea hivyo kwa sababu gani, au labda alitaka umaarufu au alitaka kitu gani. Kwa hiyo yote tumwachie Mungu.
Yote tumwachie Mungu ni kauli ya brother Faridi Uwezo. Swali langu la mwisho Farid, kutoka kwako. Harmonize ni msanii anayefanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Anatutambulisha vizuri sana nje ya mipaka, Marekani, Uganda, Nigeria na kwingineko. Nikikupa dakika moja kumzungumzia Harmonize kama mdogo wako.
Yaani Harmonize ni jeshi, yani nasema ni jeshi. Kwa kifupi, yani unajua kila binadamu ana historia yake, kila mwanadamu, yani kila mtu kwa kifupi ana historia yake. Kwa hiyo Harmonize hii ndio historia yake, na anatakiwa asimame hapa hapa aitengeneze historia yake.
Sio, umeelewa? Ukikumbuka tu, labda nikukumbushe tu historia fupi tu ya Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu historia fupi. Yeah, Diamond alikuwa anasimamiwa na Papa Misifa. Kitu kama hicho. Yeah, alikuwa anasimamiwa na Papa Misifa. Lakini baadaye akaondoka pale kwa Papa Misifa. Akaamua kujisimamia yeye mwenyewe na akafika pale. Sasa Harmonize naye amesaidiwa na Diamond, kitu kama hicho, yani vitu kama hivyo, na najua Harmonize anamuappreciate sana Diamond. Yani najua ndani ya moyo wake, yani hata ukimwangalia tu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Harmonize na yeye anataka afanye awe yeye. Si umeelewa, na yeye awasaidie wengine kama Diamond alivyosaidia wengine. Mimi nafikiri ni hatua nzuri sana, na hata Diamond anatakiwa, najua hata Diamond moyoni mwake sidhani kama kuna chuki ambayo anamwekea Harmonize, ila labda maneno ya watu, mashabiki au vipi, lakini napenda yani alichokifanya Harmonize ni kuonesha kwamba na yeye pia anaweza kufanya, kwa sababu atawasaidia wengi pia.
Leo nadhani mtakuwa mmepata exclusive kabisa kutoka kwa Faridi Uwezo. Tumalize na neno moja basi. Tumalize na neno moja la kuaga Watanzania.
Mimi napenda sana, na kwanza napenda sana nchi yangu, alafu napenda sana wananchi wa Tanzania. Ningependa sana mufuatilie kazi zetu, yani kwa sababu kuna mabadiliko mengi sana yamekuja. Yani mufuatilie movie zetu, mufuatilie series zetu, tamthilia zetu, kwa sababu hata sisi tunapenda kufanya kama wanavyofanya watu wa nje, ili na sisi tuwe bora. Kwa hiyo naomba sana wasanii, mashabiki ambao mnapenda Bongo Movie, muendelee kuisupport, muendelee kushauri mazuri. I mean, tutafanya vizuri kwa sababu hata hao ambao walikuwepo huko hawajaanza tu vup sisi, kwa sababu mwanzo walikuwa tunashoot na makamera mengine ndogo ndogo, lakini sasa hivi tumebadilika. Kwa hiyo ni vitu hata ukiona kazi zetu zimebadilika pia. Yaani kwenye hatua fulani hivi zimebadilika. Kwa hiyo I mean, kama tunapenda kazi zetu basi tutafika mbali, ili nchi yetu nayo iwe inaongelewa hata nchi za nje, bwana, movie za Tanzania ni kiboko. Lakini ni nyie nyie mashabiki, wala si mtu mwingine.